The first Sunday.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jumapili ya kwanza ya mwaka.
First Sunday of the year.
Amen.
Amen.
Ikiwa Mungu wa mwanzilishi ametuajalia, ametuleta katika nyumba yake ili tukaweze kusikia neno
The Lord of the founders enabled us all. He has brought us all at his house so that we can listen to his word.
la faraja kwetu.
A word of comfort.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngosi tukatulie,
I beseech you, let us all settle down
tukaweze kusikia hilo neno la faraja kwetu.
so that we can listen the word, the word, the word of comfort.
Amen. Maana imani huja kwa kusikia.
Hallelujah. Since faith comes by listening.
Amen.
Hallelujah.
Kusikia hilo la Mungu
Listen and the word of the Lord, of which is already ready inside the preacher, you and I, so that we should keep ourselves ready to listen.
ambalo liko tayari ndani ya mhubiri. Ni mimi na wewe tujiweke tayari kusikia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ingewasi tukainamisha vichwa vyetu
I beseech, let us bow our heads so that we can pray.
tukaweze kuomba. Asante Mungu wa mwanzilishi, tazama nalitukuza jina lako, maana hakika ni alfajiri nyingine njema ambayo Mungu wa mwanzilishi umetuwezesha, ambayo Mungu wa missionary umetuajalia, umetuleta tena mbele zako Bwana, maana ulisema fungu njema ni kujinyekeza miguuni pako. Angalia jinsi tumejileta mbele zako Mungu wa mwanzilishi, tayari tukaweze kusikia lile neno ambalo ni la faraja kwetu. Na ulisema imani huja kwa kusikia. Bwana, tupe kule kusikia, tupe kule kusikia, ili nasi tukatulie, tukae salama katika dunia hii Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana nina hakika kila uliyemleta utamwandaa vilivyo Bwana. Tayari umemweka tayari kule kupokea hilo neno, kule kusikia hilo neno ambalo la faraja kwake. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana naamini mnenaji wako utamwandaa vilivyo Bwana, utampa kunena kwa ajili ya mapenzi yako Bwana. Ibada hii naifungua mikononi mwako, ukaweze kuwa mwaminifu, ukawe nasi tutakapofika tamati. Sifa na utukufu tutakurudishia wewe, maana wastahili sifa na utukufu. Nimeomba hayo nikiamini umesikia na umetenda, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa heshima mama, makofi mama mnenaji.
Hallelujah.
Basi tunamshukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi ambaye ametutia nguvu hata ametuwezesha kuweza kukusanyika katika siku ya leo ya Jumapili, Jumapili ya mwanzo wa mwaka. Ni Jumapili ambayo ni muhimu kwetu, ni Jumapili ambayo ni nzuri kwetu, na ndio sababu wewe umewezeshwa kuweza kufika. Kuna wengine ambao pengine kwa njia moja ama nyingine hawajaweza kufika, yamkini wanasema ya kwamba leo hakuna ibada yetu sisi kama Sunday School. Wamebaki nyumbani wakingojea kutangaziwa pengine. Lakini wewe umejua kabisa ya kwamba siku ya leo ni siku ya ibada. Sijipigie makofi wewe mwenyewe. Basi naomba twende katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza mlango wa 3 na fungu ni la 20.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezake machoni mwake.
Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na wakati wowote tukiomba lolote lile Mungu anatutimizia. Kwa hivyo wakati unaomba Mungu ili Mungu atimize yale ambayo umeyaomba, maana kila wakati tutembeapo tunaomba, tulalapo tunaomba, wakati mwingine umekaa na unaomba kwa sababu una matamanio ndani ya moyo wako. Ningetaka Mungu pengine akufanyie jambo fulani, nataka Mungu akuponye.
Una matamanio mengi ambayo unayataka wewe kama mwanadamu, lakini Mungu ameweka sharti ya kwamba wakati unaomba Mungu, kila wakati moyo wako usikuhukumu. Moyo huo unamhukumu mtu kivipi? Yaani moyo huwa unakutoa makosa. Moyo ambao unakuhukumu ni kumaanisha ya kwamba ule moyo wako uko hai na una uwezo wa kukutoa makosa. Wakati unapofanya jambo baya, moyo wako unakwambia ya kwamba hili ni baya, na wakati unafanya kitu kizuri, basi moyo wako unasikia uko sawa. Wakati wowote ukiiba, ikiwa wewe ni mtu ambaye haujajizoesha kuiba, utasikia moyoni mwako kuna roho inakwambia unaiba kweli, lakini hili si sawa. Umetumwa dukani alafu umekataa. Ikiwa wewe moyo wako uko sawa, utasikia moyo wako unakwambia ni kweli umetumwa na umekataa, lakini haujafanya vizuri. Lakini kuna mioyo ya watoto wengine ambao hata ile wakifanya makosa mioyo yao haiwatoi makosa. Ni kuonekana tayari moyo wako hauko vizuri, hauko sawa. Kwa nini ufanye makosa na usisikie wafanya makosa? Yaani wewe ni jeuri, wewe ni kaidi, na moyo wako unasikia hiyo ni sawa. Unamtukana baba, unamtukana mama, ukitumwa husikii, hutumiki, na moyo wako haukutoi makosa. Moyo wako ni moyo mbovu. Unaonekana wewe una moyo mbovu, moyo wako hauko sawa. Lakini mtu wa Mungu anatakikana akifanya makosa, moyo wake uwe unaweza kumwambia hili unafanya kosa. Ndio tunaambiwa mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kuomba Mungu. Lakini kuna wengine mioyo yao haiwahukumu, wanaiba na mioyo yao haiwaambii kwamba lakini wewe mbona unaiba? Ili uendelee kuiba, moyo wako usipokuhukumu utaendelea kuiba. Ili uwe jeuri, moyo wako usipokuhukumu utaendelea kufanya ujeuri. Ili uendelee kufanya mabaya, moyo wako ukiwa haukuhukumu, basi kila wakati unaendelea kufanya mabaya, unaendelea kufanya mabaya, unaendelea kufanya mabaya, moyo wako usipokuhukumu. Lakini kila mwanadamu aliye hai ambaye yuko hai katika roho, utamkuta ya kwamba moyo wake kila wakati unamtoa makosa. Wakati ukifanya makosa unasikia lakini sikufanya vizuri. Unaweza ukatumwa na mama alafu ukasema mimi sitaenda, lakini baadaye ukasikia hapa moyoni, nimefanya hivi kweli, lakini sijafanya vizuri. Wangapi wakati mwingine husikia namna hiyo? Wangapi? Wangapi wanaweza kutumwa akakataa, alafu akasikia moyoni umefanya vibaya, hebu nenda. Wangapi husikia namna hiyo? Vizuri sana, vizuri sana. Na wangapi wao wasikii wakati unafanya vibaya na kisha unaona umefanya sawa? Wangapi? Wale ambao wamenyosha mkono ndio wale ambao mioyo yao ni mibovu. Ikiwa wewe unafanya makosa na moyo wako haukwambii unafanya makosa, moyo wako wewe ni mbovu. Moyo wako wewe uko gani? Moyo wako ukoje? Mtu yoyote ambaye anafanya makosa alafu moyo wake haumwambii kwamba anafanya makosa, huyu mtu huwa ana moyo gani? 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 Ana moyo mbovu. Moyo wake hauko sawa, kwa sababu moyo wa mwanadamu kila wakati ambao uko sawa, hauna matatizo, kila wakati ukifanya makosa unatakikana moyo wako ukwambie unafanya makosa.
Lakini wewe mjeuri, unaenda kuvuta sigara, unachukua sigara unavuta, na moyo wako haukwambii unafanya makosa. Ndio sababu unavuta sigara na unakuja kanisani. Moyo wako ukoje? Moyo wako ukoje? Mtu ambaye anavuta sigara, moyo wako huwa ukoje? Mbovu. Mtu ambaye anaiba, moyo wako ukoje? Mtu ambaye analewa, moyo wako ukoje? Mtu ambaye anazini, moyo wako ukoje? Anakuja kanisani na huku kisha anafanya uovu. Huyu mtu ana moyo mbovu, moyo wake hauko sawa, moyo wake hauko vizuri, kwa sababu haumwambii ukweli. Yaani kila wakati moyo wako unakwambia kitu ambacho si sawa, inakwambia ni sawa. Moyo wako hauko sawa. Na ndio sababu wakati mwingine tunaomba Mungu na Mungu anakosa kutekeleza yale ambayo tunayapenda. Hebu tusomee tena.
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, na kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Mtu yoyote yule ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, moyo wake hawezi kumwambia ya kwamba wewe unafanya makosa. Hapana. Ndio sababu ukiwa wewe unaenenda kama Mungu apendavyo, kila wakati Mungu unafanya jinsi Mungu apendavyo, moyo wako hauwezi kukwambia kwamba wafanya makosa. Na iwapo kama wewe unafanya yaliyo sawa, alafu moyo wako unakwambia unafanya makosa, huo moyo huo ukoje? Nani atanijibu? Wafanya sawa, lakini moyo wako unakwambia wafanya makosa, huo moyo huwa ukoje? Nani atanijibu? Naweza kufikiria. Huo moyo huo ukoje? Tuambie. Wafanya sawa na moyo wako unakwambia wafanya makosa, huo moyo huo tunaweza kusema moyo huo ukoje? Tuambie. Huo moyo huo ukoje? Huo moyo huwa ni mbovu. Vizuri sana, vizuri sana. Amelenga eh? Huo moyo unaonekana ni mbovu kwa sababu ikiwa wafanya vizuri na unasikia wafanya vibaya, basi inaonekana wazi ya kwamba ukifanya vibaya unakwambia wafanya vizuri. Inakwambia the opposite. Kwa hivyo kila wakati tunapotembea, jitahidi kila wakati ukifanya mapenzi ya Mungu, moyo wako hauwezi kukuhukumu, na ukiomba chochote Mungu anakitekeleza. Na moyo mbovu huwa unaletwa na nini? Moyo mbovu huwa unakuja kwa sababu mtu anafanya mabaya, anafanya mabaya, anafanya mabaya mpaka mwisho moyo wake unakufa. Moyo wake huwa unakufa ganzi. Wangapi wanajua ganzi? Kufa ganzi. Kufa ganzi eh? Ah, vizuri sana. Wangapi hawajui kufa ganzi? Kila mmoja anajua kufa ganzi eh? Kufa ganzi, ukisha kudungwa sindano ya ganzi, ni kumaanisha ya kwamba ukisha kudungwa ile sindano ya ganzi, hata hiki kidole kikakatwa husikii. Ukifa ganzi, yani hizi huku kuhisi hautakusikia. Kwa hivyo watu wakiwa wanafanywa operation huwa wanadungwa sindano ya ganzi, ndio sababu anapasuliwa na hasikii. Huwa mtu akifa ganzi ni kumaanisha ya kwamba hahisi, hasikii, amekufa ganzi. Kwa hivyo mtu ajapofanya mabaya, ukiendelea kuiba, ukiendelea kuiba, moyo wako utaanza kukuhukumu, lakini ukiendelea kuiba na kuiba na kuiba na kuiba, mwisho wake moyo wako unakufa ganzi. Kwa hivyo hutahisi wakati ukiwa unaendelea kuiba, hautahisi vibaya moyoni mwako. Moyo huo umekufa ganzi. Yaani unadungwa lakini husikii chochote kabisa.
Yaani wakati mtu akiwa amefanywa operation wanakatika hapa, alafu anaenda kudungwa sindano pa pa pa. Baada ya kudungwa ile sindano, yaani hata hiki kidole kikakatwa, mtu akaja na nyundo akagonga, hausikii. Yaani huu mkono ukisha kutiwa ganzi, mtu anakuja anakata hapo, hata akakata na msumeno, waga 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 waga, husikii. Yaani anakata tu, anakata na husikii chochote, husikii chochote kabisa. Lakini ile sindano ya ganzi ikiisha, ndio utasikia maumivu. Ndio wale watu ambao unasikia wameenda kukatwa mguu, huwa wanadungwa ile sindano ya ganzi kwanza, ile ganzi kisha kuingia hasa hasikii, ndio mtu anakatwa mguu hapa, anachukuliwa mashini, anakatwa na hasikii. Ndio wale wanaume pia ambao huwa wanaenda kutahiriwa, wengine pia wanadungwa sindano ya ganzi. Ukisha kudungwa sindano ya ganzi na usikii chochote, Unatiwa kisu kwa, lakini hata usikii maumivu. Lakini ile sindano ile nguvu ya ganzi ikiondoka, ndio nahisi maumivu sasa. Kwa hivyo moyo wa mtu ambao umeingia ganzi ni kumaanisha kwamba hasikii. Ndio huyu mtu ambaye anaenda kuzini, anaenda kwa uzinifu kabisa, anaenda lakini hata hasikii kwamba anafanya vibaya. Moyo wake huo umekufa ganzi. Huo umekufa nini? Huo umekufa ganzi. Sasa jitahidi wewe mtoto kila wakati usiwe mtu wa kufanya mabaya, kufanya mabaya na kurudia na kurudia na kurudia na kurudia na kurudia. Ikiwa wewe ni mjeuri kutoka miaka 3, wewe ni mjeuri tu, mjeuri, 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 mwisho wake moyo wako utakufa ganzi. Kwa hivyo kurudia kufanya mabaya na kurudia na kurudia na kurudia kunamfanya mtu moyo wako unafanyaje? Kunamfanya mtu moyo wako unafanya nini? Unakufa ganzi. Na moyo wako ukisha kufa ganzi, ndio sababu utakuwa mjeuri. Unaweza kumwambia mamako, we mami nawe umezidi sana, umezidi sana. Ni mimi tu kila siku nanituma, mimi tu kila siku niende tu, niende, kwani Mary hayuko? Kwa nini mtoto huyu anakuwa jeuri kiasi hiki? Moyo wake huo umefanyaje? Moyo wake huo umefanyaje? Moyo wake huo umekufa ganzi. Kwa hivyo kile anachokifanya hata hasikii kwamba anafanya vibaya. Na mtu huyu hata ukampiga, mpige umpige, lakini moyo wake ukiwa umekufa ganzi, akiondoka hapo anarudia tena. Moyo wake umefanyaje? Moyo wake umefanyaje? Haya, nani atanijibu? Moyo wa mtoto ukifa ganzi, utamuona anafanya nini? Dalili ya kuonekana kwamba huyu mtoto moyo wake umekufa ganzi. Nani atanijibu? Ehe, niambie. Anaiba vizuri sana. Ehe. Anagota wenzake, moyo wake umekufa ganzi. Yuko kanisani na anagota wenzake, moyo wake umekufa ganzi. Anapigana, moyo wake umekufa ganzi huyu mtu. Ehe. Haiwezi kuheshimu wazazi wake kabisa, moyo wake umekufa ganzi. Moyo wake umekufa ganzi. Anajua wazi kabisa kuheshimu ni sawa, lakini yeye hataheshimu wazazi wake, moyo wake umekufa ganzi. Anazini. Kwani sisi tunafundisha watu wazini, lakini watu watakuja kanisani lakini bado wanaendelea na tabia chafu, tabia mbaya. Tabia gani? Mbaya. Tabia mbaya, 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 mbaya na zaidi. Anatukana wenzake, ni mtu akutukana tukana tu.
Mtu akutukana tukana. Kwani sisi tunafundisha watu watukanane? Lakini mtu mbona akiondoka hapa alafu anaenda tukana wenzake, moyo wake umefanyaje? Moyo wake umekufa ganzi, hasikii. Moyo wa mtu ukifa ganzi, hata nikamshika namna hili sikio, mtu akifa ganzi naweza shika hili sikio hili nikamvuta na hata hasikii. Akifa ganzi huyu, akifa ganzi nitampiga kibao, nitamchapa bao ba, lakini mwisho ananiangalia hata hasikii, amekufa ganzi. Kwa hivyo mtu ambaye moyo wake umekufa ganzi ni mtu anarudia mabaya na wala hasikii kwamba anafanya mabaya. Moyo wake umekufa ganzi. Na tabia hii huwa inakuja pole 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 pole, si kwamba inakuja tu wa mara moja, hapana. Huwa inakuja kwa njia ya mtu kufanya mabaya na kurudia na kurudia na kurudia. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtu ambaye sahihi wewe unaiba, acha kuiba. Ukiendelea kuiba, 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 kuiba na kuiba na kuiba, mwisho wake moyo wako unafanyaje? Unakufa ganzi. Na ukisha kufa ganzi, ndio sababu sasa utakuwa jambazi lenyewe kabisa la kuja kuchukua mabastola. Unaiba, unachukua kidogo, unashikwa, unaenda kufungwa, ukirudi unaendelea kuiba. Moyo wako umekufa ganzi, hata hujali kufa. Moyo wa mtu ukifa ganzi hajali kufa. Anavuta sigara na imeandikwa ile sigara huwa imeandikwa nini? Wangapi wanajua sigara? Wangapi wanajua sigara? Usiseme kwamba hujui sigara. Hamjaona sigara? Si mmeona? Wangapi wamewahi kuvuta? Wangapi wamewahi kuvuta sigara? Haya, ikiwa wewe unajua sigara, ile sigara imeandikwa nini pale? Kuna maandishi ambayo yameandikwa kwa maandishi mekundu, wewe imeandikwaje? Eh? Haikuandikwa do not smoke. Cigarette smoking is dangerous for your health. Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Wewe imeandikwa nini? Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Lakini watu wanashika wanavuta mpaka yale maandishi pia wanayavuta. Yaani hawataki kuona hayo maandishi, anavuta kabisa mpaka hayo maandishi nayo pia anayavuta hayo nayo. Alafu mwisho wa siku mtu anakuja kushikwa na kukohoa anavuta, anakohoa kisha anavuta hivyo hivyo. Moyo wake huo umefanyaje mtu kama huyu? Moyo wake umekufa ganzi. Moyo wa mtu ukifa ganzi anafanya mabaya na kurudia na kurudia na wala hasikii kwamba anafanya vibaya. Haya, naomba kuuliza swali Naomba kuuliza swali ili tukamalize ibada yetu. Haya, leo ukikosa tutakuzoma. Hakuna msamaha. Hakuna msamaha leo. Ukikosa tunakuzoma, maana wewe ulikuwa husikii. Tutakuzoma leo. Haya, nitataja mtu yoyote tu. Nitataja mtu yoyote, nikikutaja leo tunakuzoma. Leo tuwazome tusiwazome? Tuwazome tusiwazome? Wangapi wanasema atakayekosa azomwe? Wangapi? Mbona mnaogopa? Wangapi wanasema mtu akikosa asamehewe asizomwe?
Haya, wangapi wanasema tumsome? Tumsome? Tumsome. Wangapi wanasema tumsome? Haya. Haya, wewe tuambie leo tumesoma kitabu gani? Tumesoma kitabu gani? Tumesoma kitabu gani leo? Amesemaje? Tumsome. Sasa amesema mwenyewe. Amesema mwenyewe tumfanyeje? Haya, tumesoma kitabu gani? Waraka wa Yohana gani? Waraka wa Yohana gani? Wa pili, wa tatu, wa nne, wa kwanza? Oh, bahati yako wewe. Maana huyu ni mmoja wao ambaye amesema tuwasome. Haya, waraka wa Yohana wa kwanza eh? Haya, tuwasome tusiwasome? Tuwasome tusiwasome? Wangapi wanasema tuwasome? Haya, tuambie ni mlango wangapi? Mlango wa pili. Amepata amekosea? Amepata amekosea? Amesema tumsomee mwenyewe. Waraka wa Yohana mlango wa kwanza, mlango wa ngapi? Mlango wa ngapi? Mlango wa tatu. Haya, waraka wa Yohana mlango wa tatu ndio ambao tumesoma katika siku ya leo. Tumeambiwa ya kwamba mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, tukiomba chochote Mungu anatupea. Haya, naomba tusimame. Haya, naomba sote tutulie, sote tutulie, alafu ufunge macho, ufunge macho ili tukapate kuomba Mungu. Mungu atusaidie tusije tukafikia wakati mioyo yetu ikafa ganzi. Ikiwa wewe tumesema ya kwamba kila wakati ukiambiwa jambo hufuati na unarudia unarudia, moyo wako mwisho wake unakufa ganzi, utajikuta unafanya mabaya na unarudia kila wakati. Haya, tufunge macho. Nasema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Ulijitoa msalabani kwa ajili yetu, utuokoe na maasi yote. Katika asubuhi ya leo ninakuomba nipe nguvu za kufuata amri zako, ili kila wakati moyo wangu uwe safi, uweze kunijulisha wakati nikifanya ubaya. Ewe Bwana nisaidie katika siku ya leo na kuendelea, ili nipate baraka zangu katika mwaka mpya huu wa 2025. Ewe Bwana usiniache. Namkataa shetani pamoja na uongo wake, sina haja naye kutoka siku ya leo na kuendelea. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunipa nguvu za kufuata amri zako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wangu. Baba yetu uliye mbinguni, Amen. Haya, naomba msomaji wa Biblia katika siku ya leo aweze kutufungia ibada yetu kwa maombi.
Funge macho na tuombe. Ni vyema Bwana, tukapate Bwana kufundishwa Bwana. Tazama mioyo yetu Baba yetu imekuwa mizito Bwana, mpaka mfalme wa ajabu tunapoomba Jehova, tazama Bwana upate kutusikia mtakatifu. Lakini kwa ajili ya huruma nyingi Bwana umemtuma mnenaji wako Bwana. Tazama mtakatifu Bwana, tulikuwa tumeasi mbele zako. Acha Baba yetu Bwana ukapate kulainisha mioyo yetu Bwana, ili tukapate Jehova kusikia neno lako, na hapo ndipo Baba utukufu wa jina lako Baba litapata Jehova kutukuzwa Jehova. Jina lako litukuzwe Baba. Tazama mtakatifu Baba, tunapofunukana hapa Bwana, acha tukafunukane kimwili, lakini roho zetu Bwana zikapate kuwa mbele zako mtakatifu Bwana. Hayo machache mtakatifu, naomba Bwana ukapate kutuzidishia Bwana. Mnenaji wa neno hili mtakatifu Bwana, acha ukapate Jehova kumlinda, ili tukapate kupata Jehova neno hili kupitia yeye Bwana Jumapili ingine mtakatifu Bwana. Nasema ni asante kwa jina lako kuu, nimeomba na kuamini.
Amen. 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 Bwana awabariki sana.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ni haki.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Atukanaye baba au mama yake hupana